Ni dhahiri sasa kwamba nchi ya Tanzania haitoruhusu wageni au mizigo kutoka taifa dadake Kenya. Katika mpaka wake kwenye kivukio cha Isebania, madereva kadha wa Kenya walifungiwa lango kuingia Tanzania.
Nimetoka Mombasa nikafika hapa Ijumaa upande wa Kenya. Nikaambiwa huwezi vuka kwenda Tanzania mpaka upimwe vipimo, subiri Jumanne uchukue vipimo ndio uendelee na safari. Sasa leo asubuhi nilipokuja kuchukua vipimo ikaonekana niko negative. Nikapewa barua na ofisa wa hospitali wa port. Nikataka kuchukua gari yangu nivuke niende Tanzania, nikakatazwa.
Kulingana na wasimamizi wa uhamiaji kwenye mpaka huo, maafisa kutoka nchi ya Tanzania wamedinda kuruhusu haswa madereva wa matrela wenye asili ya Kenya kuingia Tanzania, wakisema wanaugua.
Around 10 o'clock, our 6 truck drivers were returned back by the authorities of Tanzania. So this one is a clear indication that in fact, whatever we are getting from the other side, the other people do not want to share common responsibility as one people who are living between Kenya and Tanzania.
Madereva hao wanahofia kwamba serikali ya Tanzania inawalazimisha kuingia karantini licha ya kuwa na barua ya kuonyesha hawana virusi vya korona kutoka Kenya.
Na mimi nimeogopa, nikaona kwamba hii barua yangu ninayo ya negative upande wa Kenya, nikienda pale waone mimi ni Mkenya, wanaweza kunipeleka karantini wakati tunangojea majibu waniwekee positive. Sasa nikaogopa, mimi narudi nyumbani, nimeacha gari upande wa Kenya, wasungumuze, wakimaliza kama tutaruhusiwa kwenda tuende. Lakini kwa sasa hivi kwa ubinafsi au kwa madereva wengine wenzangu tumeogopa, kwa sababu kuna wengine walilala upande wa Tanzania usiku wakaamushwa, wakataka kupelekwa karantini.
Hata hivyo, balozi wa Kenya nchini Tanzania Dan Kazungu anasema serikali ya Tanzania hailichukulii vyema suala la Kenya kufunga mpaka wake.
Hili jambo ambalo limebidi sisi Kenya ichukue kuhusu safari za mpakani limebidi si kwa sababu ya Tanzania, ni kwa sababu tunaangazia yule adui yetu sote. Adui yetu sote jameni ni nani? Ni kirusi.
Kwa upande wake, waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Adan Mohamed, kwa upande wake hakuna tofauti kati ya Kenya na Tanzania, kwani chini ya makubaliano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki shughuli za kibiashara mpakani inafaa kuendelea kama kawaida.
The agreements amongst all member states is cargo would be allowed to move across all member states without any restriction. And that is the position before, it is the position now, and it will be the position going forward.
Huku vuta nkuvute ikizidi kunoga kati ya Kenya na Tanzania, visa vya maambukizi nchini hii leo viligonga watu 51 na kusukuma idadi ya jumla kwa watu 3. Watu 22 leo walipona kabisa na jumla ya wagonjwa waliopona kabisa kufikia watu 358. Hakuna aliyefariki leo. Idadi hiyo bado ni watu 50. Hata hivyo, kaunti ya Mombasa bado iko kileleni kwa idadi ya watu waliofariki ikifuatwa na Nairobi. Vifo jijini Mombasa vinadaiwa kusababishwa na familia zinazodinda kupeleka wagonjwa wao hospitalini wakidai watapona tu wakiwa nyumbani. Nairobi hata hivyo ina visa vingi vya maambukizi ikifuatwa na Mombasa kisha Kajiado, haswa kutoka mpakani na Manga. Dennis Matara, K24, saa 1.